Online TV.
Kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ninayo taarifa hii. Kamati ya utendaji ya Baraza la Wanawake wa CHADEMA BAWACHA baada ya kuketi katika kikao maalum kwa njia ya mtandao kwa mujibu wa mwongozo wa baraza kama ulivyo katika katiba ya chama ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019, siku ya Jumatano Machi 1, 2020 ilijadiliana na kufanya maamuzi yafuatayo. Moja, kuongeza siku za uchukuaji na urejeshwaji wa fomu za kugombea nafasi zilizo wazi kwenye baraza. Tarehe ya mwisho ya kuchukua na kurejesha fomu sasa itakuwa tarehe 15 Machi 2021. Kuendelea kuwahimiza wanawake wote wenye sifa za kuwania nafasi zilizotangazwa kuchukua na kurejesha fomu kabla ya tarehe 15 Machi 2021. Nafasi zilizo wazi ni kama ifuatavyo. Nafasi zinazotangazwa kwa ajili ya kugombea ni katibu mkuu wa BAWACHA, naibu katibu mkuu BAWACHA Bara, naibu katibu mkuu BAWACHA Zanzibar na mwenezi wa BAWACHA Taifa. B, kwa mujibu wa katiba ya chama kifungu cha 6, 3 na 5 a toleo la mwaka 2019 kinaelekeza kuwa kamati ya utendaji ya kila ngazi au baraza kuu itaziba kwa muda nafasi yoyote ya kiongozi aliyechaguliwa na mkutano mkuu wa ngazi husika mpaka hapo mkutano mkuu wa uchaguzi utakapoitishwa. Hivyo nafasi zinazotangazwa kwa mujibu wa kifungu hiki ni kaimu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, kaimu makamu mwenyekiti wa BAWACHA Bara. Fomu zinapatikana na kurejeshwa katika ofisi za kanda na ofisi ya makao makuu ya BAWACHA Dar es Salaam. Mwombaji atapaswa kulipia gharama za fomu kiasi cha shilingi 50,000 kupitia benki ya NMB. Jina la akaunti ni Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa. Namba ya akaunti hiyo hiyo. Izingatiwe kuwa fomu zote zirejeshwe pamoja na stakabadhi ya malipo ya gharama za fomu. Kinyume na hapo, fomu hiyo haitazingatiwa. Hii imetolewa na Catherine Ruge, mweka hazina wa BAWACHA, kwa niaba ya sekretarieti ya BAWACHA. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba nafasi hizi zinazozibwa ni miongoni mwa zile zilizowakumba wabunge wa viti maalum ambao waliamua kukaidi maamuzi ya chama na kwenda kuapishwa bungeni mjini Dodoma. Utakumbuka kwamba Halima Mdee na wenzake walitajwa kama wamekaidi maagizo ya chama na hivyo nafasi zao zikatangazwa kwamba zingelijazwa muda wote, na tayari mchakato ndio huo umeanza. Na ndio maana ukitizama hapo unaona kwamba kuna nafasi ya katibu mkuu wa BAWACHA, naibu katibu mkuu BAWACHA, naibu katibu mkuu BAWACHA Zanzibar, mwenezi wa BAWACHA Taifa, lakini vile vile kuna nafasi ya kaimu mwenyekiti BAWACHA Taifa, kaimu makamu mwenyekiti wa BAWACHA Bara, na nafasi ya mwenyekiti wa BAWACHA Taifa ilikuwa ikishikiliwa na Halima James Mdee, naona hapo haijatangazwa. Katika hatua nyingine, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kiliketi pia na kutoa maazimio yafuatayo. Baraza la Wanawake wa CHADEMA Taifa BAWACHA baada ya kuketi katika kikao maalum kwa njia ya mtandao kwa mujibu wa mwongozo wa baraza na katiba ya chama ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2019 siku ya Jumatatu Machi 1, 2021 imejadiliana na kufanya maamuzi yafuatayo. Moja, kuahirisha kongamano la BAWACHA lililopangwa kufanyika kitaifa mjini Iringa siku ya tarehe 8 Machi mwaka huu kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambalo lilitarajia kuwakutanisha akina mama takribani 3,000 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi nzima. Hiyo ni mbali na maadhimisho mengine ambayo yaliratibiwa na kupangwa kufanyika majimboni, wilayani na mikoani. Kamati ya utendaji ya BAWACHA Taifa imefikia uamuzi huo ikiwa ni jitihada mojawapo za kujizuia maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19, matatizo kwenye mfumo wa hewa wa binadamu yanayoendelea kusambaa kwa kasi na kusababisha vifo kwa wapendwa wetu sehemu mbalimbali duniani na ndani ya nchi yetu pia. Kamati ya utendaji kipekee sana imetambua namna ambavyo wanawake zaidi ya 3,000 kupitia utaratibu wa kanda, mikoa na wilaya, majimbo mbalimbali nchini walikuwa Thibitisha ushiriki wao. Katika hali hiyo ya mkusanyiko wa umati wa watu wengi namna hiyo, kamati ya utendaji imejadili na kuona kuwa itakuwa vigumu kuepuka msongamano kutokana na mazingira ya tukio lenyewe, na hivyo kusababisha uzingatiaji wa njia za kisayansi zinazoshauriwa na wataalam kushirikiana. Kamati ya utendaji wa BAWACHA Taifa imeamua kuwa hali itakaporuhusu mkusanyiko mkubwa kama huo na baada ya kuhakikisha hatua zote za kudhibiti kuenea kwa maambukizi, BAWACHA ngazi ya taifa inawatangazia mahala na tarehe rasmi ya kongamano jingine maalum ambalo tutakutana wanawake wote nchini, litakalokuwa na dhima ya kujadili na kupaza sauti kuhusu ajenda zetu za wanawake katika mazingira ya sasa ya nchi yetu kipekee na duniani kwa ujumla. Tatu, kamati ya utendaji ya BAWACHA Taifa imefanya maamuzi hayo kwa kuangalia maslahi mapana hasa ya kiafya kwa wanawake wote watakaoshiriki maadhimisho yaliyokuwa yafanyike tarehe 8 Machi 2021. Sisi Watanzania wote kwa sasa ni mashahidi kuwa ndugu zetu, marafiki, jamaa zetu na watu mbalimbali ambao kwa kipindi cha hivi karibuni wamekuwa waathirika wa janga la COVID-19 hasa awamu hii ya pili, kiasi cha kutumia muda mrefu hospitalini wakiuguza, wakiuguzwa, wakijiuguza majumbani na wengine wakipoteza maisha kwa matatizo yaliyobatizwa jina la changamoto za upumuaji. Nne, kamati ya utendaji baada ya kutambua utayari na uimara waliokuwa nao wanawake kwa kushiriki kongamano hilo imetoa mwito kwa wote kuonesha mwitikio huo pale BAWACHA itakapotangaza na kuitisha kongamano jingine kwa tarehe na mahala itakapoelekezwa. Tunaamini katika umoja na mshikamano wetu wanawake ambao ni jeshi kubwa na nguzo ya kuleta mabadiliko chanya nchini. Tano, kamati ya utendaji imeazimia pia kutoa mwito kwa Watanzania wote kuendelea kuchukua hatua katika kujilinda na gonjwa hili kwa kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya, ikiwemo kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kutumia vitakasa mikono yani sanitizer, pamoja na kujiepusha na misongamano inayoepukika. Maendeleo ni wanawake. Taarifa imetolewa leo Jumanne Machi 2, 2021 na Sharifa Suleiman, makamu mwenyekiti BAWACHA Taifa Zanzibar.
Haya mambo yalihitaji kuwa na mjadala kwenye chama, lakini pia na nje, kwa sababu naamini chama ambacho kinataka kusolicit wanachama au watu kuwa kujiunga na chama lazima kingefanya jitihada za kupata maoni ya watu wengine. Kwa hiyo nilifikiri kwamba jambo hili lingetakiwa lijadiliwe kwanza ndani ya chama, lakini pia litoe nafasi kwa watu kwamba katika mazingira haya hamna mtu asiyejua kwamba uchaguzi uliendeshwa kihuni. Kwa hiyo pengine kupata maoni ya watu wengine ingeweza kusaidia. Sasa nashindwa kuelewa kama ilikuwa ni wale walioenda bungeni ilikuwa ni haraka kabla ya mchakato, au hawa ambao ni viongozi wa chama walifanya haraka kutoa msimamo.
Kabla kulikuwepo na mazungumzo na pia kulikuwa na fununu ambazo kama hizo ambazo wengi walikuwa wanadai kwamba akina Halima na wenzake wataenda na nini na nini. Kwa hiyo ni kitu kilichukua almost kama wiki moja mbili hivi. Afu wakaenda, chama kikatoa maamuzi. Kwa nani ambaye unaona amekosea kati ya wale walioenda au ambao waliwavua wanachama?
Na ndugu yangu Gilly Bonny, bwana, siwezi kusema nani ambaye alikosea na nani ambaye hakukosea. Lakini mimi nachoweza kusema ni kwamba kulikuwa na haja ya kufanya mjadala. Sasa ni wakati gani? Yaani ni kabla ya wiki mbili au mwezi, kwa sababu bunge silipo. Mjadala yani hakukuwa na haraka hivyo. Kwa sababu hata haya mambo haya mara rufaa mara nini yana consume time sana. Lakini mimi nafikiri kulikuwa na haja ya chama chenyewe kujadili, kuona kuna faida gani ya kwenda bungeni na kuna hasara gani ya kutokwenda, na pia wasikilize wananchi wanasemaje, pengine wanaweza kupata maoni mengine ya waamue.
Sasa hivi wako kwenye mchakato wa kushughulika na rufaa kwa maana ya CHADEMA, aidha waamue waendelee ama la. Ungepata nafasi ya kukutana na kamati ya kufanya maamuzi ya CHADEMA, ungewaambia wafanye maamuzi gani katika hilo?
Mimi nafikiri Na ambacho ningeweza kuwashauri ni kuwafukuza wanachama, yani kuendelea kusimamia msimamo ule ule, kwa sababu hapo katikati pengine labda kama ningepata ushauri, ningepata nafasi ya kushauri kabla, ningeweza kushauri hilo kwamba kuwepo na mjadala, wasikilizeni kwa nini wanataka kwenda, kuna faida gani ya kwenda bungeni na faida gani ya kutokwenda. Lakini kwa huu mlolongo ambapo tayari wameshaenda, wamevuliwa wanachama na bado kule wamepokelewa, kidogo yani kama chama kitasema kinawasamehe itakuwa ni kuhamasisha uasi au kutotii katiba ndani ya chama. Yaani hiyo automatically kwamba kumbe unaweza ukafanya hivi ukaenda afu ukasamehewa.
Ukasamehewa.
Kwa hiyo kwa hapa naona mambo yameenda mbali sana, lakini kama ni mwanzoni, ushauri wangu kwa chama ni ningeushauri kwamba wajadili mbele ya mjadala, yani kwa hapo na mjadala, lazima mwisho wa siku kutakuwa na conclusion nzuri.
Bwana Bobu, wiki iliyopita Zanzibar.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.